Mnavyojua sasa hivi mimi ni mtumishi, kwa hiyo nilikuwa naongoza ndugu zangu kiroho na hakuna jambo lolote ambalo linaenda bila Mungu kutangulia. Kwa hiyo huwa nawafanyia maombi usiku na mchana, ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kabla hatujafanya chochote na kabla sijaendelea, ningeomba kwanza tuombe, kwa sababu mimi siwezi kuongea chochote bila kufanya maombi. Yes. So tuombe. Baba Mungu, tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa rehema na baraka zako kwa siku nyingine tena, kwa kutupa kibali cha kuiona siku hii. Sio kwamba sisi ni wema sana, bali ni kwa rehema na baraka zako. Mungu, tunasema asante kwa kutusafisha salama na kurudi salama. Mungu, tunasema asante kwa kila kitu ambacho umetutangulia kule Korea na kufanikisha safari yetu kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya sisi wasanii. Mungu, tunamweka rais wetu, mama yetu mikononi mwako, ukamfunike na ukamlinde kwa damu ya Yesu Kristo iliyo hai. Baba, naenda kinyume kabisa na mpango wa shetani.
Maalum kabisa kwa ajili ya masomo. Kuna program ambayo inaendeshwa na KOICA ambayo ni Korea International Cooperation Agency kwa muda wa miaka 3. Mwaka jana tulianza kuifanya hapa Tanzania na mwaka huu ambao ni mwaka wa pili tulienda kujifunza kule Korea sasa kwa vitendo, na mwaka kesho itaishia hiyo course. Ni capacity building for film and stage play industry. Vitu vingi sana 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 nimejifunza na nikianza kuviongea hapa sidhani kama nitamaliza, lakini naomba tu ni summarize kile ambacho Korean film industry imewafanya mpaka wafike hapa. Kuna vitu vingi walifanya, lakini hivi vichache naomba nivikazie kwa sababu vingine vitaweza kuleta impact chanya kwenye industry yetu. Cha kwanza kabisa, Korean government ilichukua juhudi za maksudi kabisa.